Pikipiki ni mojawapo ya chombo muhimu cha usafiri humu nchini, hasa mashambani. Ila misongamano ya magari na watu mijini huwalazimu wasafiri wengi kutumia bodaboda. Kulingana na takwimu za mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabara almaarufu NTSA, ajali za bodaboda nchini zimeongezeka kutoka asilimia 6 hadi 22 katika kipindi cha miaka 9. Katika mji wa Kabarnet, kamanda wa trafiki wa Baringo Samson Murigiri amesema kuwa baadhi ya waendeshaji wa bodaboda wanakiuka sheria za barabarani, jambo ambalo linachangia ongezeko la ajali katika eneo hilo.
Usiku mtu ya taksi hawezi enda kwa mtu akabeba ufa na akabeba TV na akafunga kwa pikipiki kwa gari akaenda. Ni mimi na wewe mtu ya boda. Unalipwa shilingi 400 ama 500 unafunga hapa hivi. Badala ya kuambia watu kuna vitu nimebeba si ya kawaida, umelipwa 500 unafurahia unaenda.
Kulingana na mwenyekiti wa bodaboda eneo la Kabarnet Apula Ali, kando na biashara ya bodaboda kuinua maisha ya vijana katika eneo hilo, kuna baadhi ambao wanatumia bodaboda kwa njia zisizofaa.
Most of them, they trained recently. They have few days of training as riders. They don't have driving licenses. Most of them, just they are given squads.
Hata hivyo, wanabodaboda hao wameahidi kuweka mikakati ya kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu barabarani. Andrine Kilemi, Nipashe Wikendi.